Wako pia wataruka tu. Wataenda, sikudanganyi, they will go. Because we plant in the flesh, we reap in the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Tuendelee na maandiko yetu. Nani anakumbuka tulisoma kitabu gani? Kuna mtu anakumbuka tulisoma wapi? Hiyo ndio inaweza fanya neema iongezeke kwa maisha yako, ili vile vitu hujatarajia zikuje tu. Unakumbuka tulisoma wapi? Hebu nione wale wanakumbuka tulisoma kitabu gani? Wale wapendi mwa Kenya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kitu. Hakuna mtu atai kuambia hii kitu. Hakuna. Kwa hii dunia hakuna mtu atai kuambia kitu nataka kukuambia. Haleluya. Kulingana na mimi, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna laana inayoweza fanya mtu akose kufanikiwa. Kitu kinachofanya watu wakose kufanikiwa ni mahusiano ya watu na Mungu. Maandiko inaniambia giza na mwangaza haziwezi enda pamoja. Baraka za Mungu is out of light. So if you dwell in the right ways of God and walk according to the will of God, hautaikemea mganga. Mtu akikwambia mchawi wako anamkuroga, unamwambia wewe, mimi si mtu wa kurogeka. Because you know yourself. Laana haiwezi shika utakatifu. Uchawi haiwezani na utakatifu. Uchawi ni giza, utakatifu ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ukitembea jinsi Mungu anavyotaka, wanaweza sanya wale waganga wote wanaitanga sijui Loliondo, Pemba, Ukambani, yote wakae pamoja. They cannot bewitch you. No sorcery. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema hakuna uchawi juu ya nyumba ya Israeli. Why? Because Israel is considered to be a nation that adheres to the commandments of God in full. So in short, what we are saying is this. Our ways in the eyes of God determines our lives. Huwezi kuwa wewe ndio maabudu sanamu alafu wewe tena ndio huyo unataka Mungu akubariki. Tangu lini? Amen. Haleluya. Unatoka tu kwa nyumba, unafika kwa mlango, unasikia mtoto wako na mwenzake wanaongelea jirani ambaye ni mtu na nyumba yake. Unajiuliza, watoto hii maneno wanasikianga wapi? Hakuna mahali wamesikia. Ulipanda fitina wakati ulikuwa mtoto ama kijana. Wewe ni mama, wewe ni mzee, kazi yako ni kuongelea wengine mabaya. Hata watoto wako. Usianze kuwauliza mlisikia wapi. Eti hiyo ni tabia mbaya kwa watoto. We, ungelijua ni tabia mbaya kwako, hata watoto wangejua ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa kwa boma hauonangi watoto wakipigana. Ukitoka tu hivi unasikia mtoto amepigana na jirani. Wewe shida yako inakuanga nini? Na ulienda huko kufanya nini? Hakuna kitu alienda kufanya. Ni wewe kazi yako ilikuwa kupigana. Sasa wako pia wanapigana.
Hello? Tuko pamoja? Are we together? Apandacho mtu ndicho avunacho. Patana na mtoto ananuka pombe lakini hajalewa. Nashindwa, wewe nani amekufundisha kulewa? Nani amekupea? Unachukua kiboko. Si ujiulize uliwahi kunywa ama hapana. Matendo ya mwili wakati wote unavyopanda ndivyo unavyovuna hayo matendo. Mimi sijailewa lakini niliaionja. Na nilionja kwa sababu babangu alikunywa. Mimi sijaenda kwa club. Sijasema mimi nimekuwa mtakatifu tangia mwanzo, hapana. Lakini nasema hivi, yale mambo ambayo unafanya. Amen. Najua huna gari. Mtu amekupea baiskeli, unaenda shughuli zako. Unarudi, mtu anakusimamisha anakuambia nisaidie lift. Na muangalie, unajiuliza huyu mtu anafikiria mimi nimekuja kupeana watu lift kwa barabara. Iko siku kitakuumania uanze kuchapa mguu. Watakuwa wakipita vile wewe unapitanga watu. Eh? Halo? Unakuja tu unafika town vizuri na simu inazima. Unaangalia vizuri moto imesha, hii simu imekuwa na nini? Hauna fare, hauna chochote. Ukijaribu kuambia makanga nipigie mtu atakulipa tukia na kuambia madamu hiyo kazi hatufanyangi, kama huna pesa wewe tembea. Bwana Yesu asifiwe. What you did, what you do, you be careful. Yeah? Ulafi. Nisiongelee hiyo, si ndio? Nisiongelee ulafi. Niwachane nayo. Hiyo niwachane nayo, si ndio? Eh? Nikinyamazia Mungu ataniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nakuja na wapendwa hii asubuhi tukitoka safari. Nikaona mzungu kwa gari anakula. Nikauliza, hawa watu mbona washibangi, si wakae chini wakule wamalize alafu wapande gari yao waendeshe wakienda. Yeye akaniambia hizo ni snacks tu, si ugali. Ndio huyo ako hapa aliniambia ni snacks si ugali. Sikuongelea aina ya chakula, niliongelea kula. Nikajaribu kufikiria, nikaona ni kama when we talk about Western civilization, sio civilization ya wazungu, civilization ni ya Waluya, Western Kenya, sio Western Europe. Ni ngumu sana upate Mluya anatembea akikula. Ni ngumu. Si eti kama wewe ni sio Mluya nakuchukia, hapana. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanapenda, unaweza tembea na ugali kwa barabara ama kuku na supu ya kuku. Eh? Ama chapati na kuku kwa barabara unakula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitoka kwa nyumba, wewe ni mama, ukitoka kwa nyumba umepika mandazi yako vizuri, mumekunywa chai vizuri, mkashiba vizuri. Alafu ukishaweka kibegi chako hapa, unachukua mandazi unatoka nje ukikula ukienda. Unasema wacha nirudi kama mmechafua hiyo nyumba vile mnachafuanga. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akifanya hivyo unamwambia unajua ni vibaya, ni tabia mbaya kula ukitembea. Wewe ukikula ukitembea ni tabia mzuri. Mtoto akikula akitembea, let us make sense in our life. Bwana Yesu asifiwe. Let us make sense. Let us be responsible. Tujue ni nini tunafanya. Yeah? Wamama mtaniruhusu hii nisitaki kuuzia wazee ndio sionangi wakifanya hivyo. Eh? Mama anapita kwa pale wanauza samaki kwa barabara.
Nani ambaye kutana na mama akitafuna mifupa ya samaki kwa barabara? Kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jipigie makofi kama unakulanga ukitembea kwa barabara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni moja. Ndio wanaume wafai kula wakitembea. Sawa, wanawake mmesema mnafaa kula mkitembea kwa sababu mnahusishwa na chakula kila wakati. Si ndio? Nikisema hivyo namaanisha wakati wote nyinyi ndio wapishi. Sawa? Haleluya. Lakini sasa huyu kijana wako mdogo lazima kila anaona atakuja kufanya, hata jua wanaume wafai kufanya. Atafanya kwa sababu mama alikuwa mama pastor. Tembea kwa hii barabara uone vile wanakula mtura wakitembea. Hii barabara hii. Ndio ya. Dikoni anakubali, hata yeye mwenyewe anakulanga akitembea. Sawa sawa. Hiyo nimekubali. Sisi wote tulitoka kwa hiyo tumbo. Sasa nauliza, mbona hamwezi kaa chini mkakula mkashiba, alafu msikule mkitembea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kuleni mkitembea, sijakataa. Amen. Kuleni mkifanya nini? Na watoto wenu wakikula wakitembea, msiwaambie ni tabia mbaya, ama msiwaambie mlitoka kwa tumbo, kwa sababu wao wanafanya kile nyinyi mlifanya bila kujua sababu. Amen. Haleluya. Wacha nirudie hii kwa sababu kuna youth hapa. Na vijana, tukimaliza ibada tuonane dakika 5. Nikiwa kijana tulikuwa tunafanya ibada kabla ya main service. Nyinyi mnakuja direct kwa main service. Hallelujah. Don't you not think you are skipping a certain step in your life? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niongee na vijana. Wamama huku mlipita muachane naye. Hata msicheke, muachane na youths mko. Kama wewe ni kijana. Na sasa naongea kuhusu vijana wale hawajaoa, wale hawajaoleka. Inua mkono. Nataka tuongee mambo mbili tatu. 1 2 3 kai. Kumbe niko na washirika wengi hivi na sijuangi. Tutaanza ibada yetu next Sunday but once. Pastor, kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Hiyo itakuwa yetu. Amen. Sasa wewe eti jua uko karibu na mzazi, badala ya kubadilisha nguo unabadilisha boyfriends na girlfriends. Una mtu anafanya eh? Wewe kazi kuna mtu aliimba sijui kila nini unaona una. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kuangalia haga kama ni kijana. Boys, kazi yako ni kuangalia haga mzuri. Haga mzuri haiwezi kupita. Amen. Msichana chips haikupiti. Kula chips na kuku alafu utalipia. Na Naulizanga chips ilifanyia nini ladies? Sijawahi pata jibu. Uongeze chips kwa kuku, my friend. Ladies, kula chips, hata wako atakulanga chips. Mama pasta, najua nimesema we nyamaza. We ushakula. Kama ni kukula ushakula. Kama hukukula tunashukuru Mungu. Amen. Vijana, wewe kazi yako ukitoka kanisani kuanzia Monday ni simu. Hello babe, where are you? Babe, unaita babe na si bibi yako. Babe, uko wapi? Takutana wapi? Chips na kuku. Juu unajua tu ukitaja chips na kuku amefika. Pio peana. Pia ukisikia wako amepeana chips, keep quiet. Ile tabia hautataka watoto wako wafanye, na wewe ukiwa kijana hausifanye. Kurukaruka huku na huku, wachana naye. Otherwise, amen. Tunafika hapo. Nilikuwa na tumletee pastor dhabihu. Pastor, mnataka dhabihu ya utakaso? Sasa hiyo ni kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kushiba, hiyo si utakaso. We are coming there. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi. Matendo ya mwili yote ni dhambi. Hallelujah. Na maandiko inaniambia sheria ilikuja kwa sababu ya dhambi. Amen. Tutarudi hapo. Wacha nimalizie hii uzushi. Vijana tumeelewana? Kama tumeelewana inua mkono. Wale wanaendanga kutembelea watu Sunday. Sasa nilikuwa nimeenda kutembelea. Wacha. Makazins siku hizi ni Nairobi, makazins ni girlfriends. Umeenda wapi mama? Nilikuwa nimeenda kutembelea cousin. Wamama mko hapa mnasikia? Mtoto akikwambia ako kwa cousin yake, ujue ako kwa boyfriend ama girlfriend. The new name for boyfriend ni cousin. Huyu ni cousin yangu, huyu ni cousin yangu. Hao macousins wenu hao. Hata mtoto wako atakupigia simu akiwa kwa cousin yake, tunaelewana? Atakupigia simu akiwa wapi? Kwa cousin yake. Leki, mbona unaniangalia hivi? Sisi sijakuja kuchokoza mtu. Sisi sijakuja kuchokoza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni dhahiri matendo ya mwili. Uzushi, vita kila wakati. Wewe haupitwi. Maandiko inasema katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Amen. Tunda la Roho, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nianze kwa kuuliza swali. Nani ajui upendo ni nini? Hamna. Nani ajui furaha ni nini? Hamna. Nani ajui amani ni nini? Nani ajui uvumilivu ni nini? Wacha niweke full stop hapo kwanza. Nani ajui uvumilivu ni nini? Hamna. Aleki, hujui uvumilivu? Unajua uvumilivu? Unajua? Youths, you know uvumilivu? Uvumilivu ni kuvumilia mpaka ufike wakati wa kuoa uoe bibi yako. Huo ndio uvumilivu.
Hello? Uvumilivu ni wakati wa kuvumilia up to the right time to do the right thing. Be patient. Yeah? Practice makes perfect. That's what you say to youth, eh? Practice. We practice kwa wenzako, hata wako watapractisiwa. Wewe ukipigiwa simu waambie baba John. Wewe ndio Baba John, eh. Baba John, sasa niko na shida. Shida gani? Sema unajua John wako amepea mtoto wangu mimba. Eh? Baba John usijali. Aleki, ikifika hiyo wakati usijali. Enda muongee, hata kama hata wao huyo mtoto wewe lipa mahari, muachane. Asipelekwe ndani. Utu wema. Some of us tuko wazuri tu for kiasi fulani. Mimi, hata kama nimeokoka, mimi hivi tu kinichezea wokovu nitaweka kando. Nani alikwambia wokovu ni suti ya kuvaa? Hata kama nimeokoka huwezi nichezea hivyo. Utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Maandiko inaniambia kwa mambo ya utu wema hakuna sheria. There is no law over being good. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fadhili. Unaweza ona mtu umsaidie akiwa na, si lazima mtu akuombe. Unakuwa na roho ya kufadhili watu wengine. Mimi huwa nasema kuna vitu huwa nafanya kwa sababu nimezaa watoto. Naweza kufa kesho ama baada ya miaka 100 vile naonanga nitakaa more than 100 years. Ndio hapo na mtu anaanza kujiuliza maswali. Wewe na wewe ni nani ukae miaka 100? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri ya kukaa miaka 100 na unaweza niuliza, nitakwambia hiyo ni haraka tu. Haleluya. Na huwa nafanya vitu nikijua siku moja naweza kosa kuwa, hata kama niko mzima, lakini mtoto wangu anaweza kuwa mahali na hahitaji msaada kama aina hiyo ambayo ninaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu atatokea from nowhere, where mnaimbanga mkisema he makes a way where there is no way. Amen. Kile ambacho unafanya ujue hata wako anaweza kuja kufanyiwa kama sio wewe. Uaminifu, being faithful. Kuwa mtu mwaminifu, unaaminika kwa yale mambo unafanya. Wacha hata tutoke. Unajua tukifika kanisani wakati tunaanza kuongelea uaminifu kanisani, ukiona mtu si mwaminifu ujue hata haijaanzia hapa, imeanzia mbali. Haleluya. Pastor ndiye anasemanga wanaekanga nini kwa jacket kutoka kwa mjengo. Sorry. Wewe ni mwanaume surely, na ile kitu vile ni mzito. Funga ndani ya mgongo, unapita hivi unasachiwa hakuna kitu, na unaenda straight mpaka kwa scrap. Unauza. Na ukishikwa na hiyo saruru kazi inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni mwaminifu. Unajua, acha niwaambie. Kama uliwahi tumwa kwa soko na mama mzazi, ukapewa shilingi 50, those days when sisi tulikuwa vijana, tukitumwa kwa soko shilingi 50 ilikuwanga pesa mingi sana. Unanunua ndani sukari na I think nyama kota, kitu kama hiyo. Sukari na nyama kota was all in 50 bob. Na balance kanabaki kama shilingi 3 in those days shilingi ilikuwa bado inafanya kazi. Wewe umetumwa umebaki na shilingi 3, umepita na mandazi. Mandazi yenyewe unararua kabla hujafika nyumbani. Ukifika ukiulizwa change iko wapi, unasema nimenunua mandazi, na mandazi iko wapi? Haiko. Na ndio sababu unatumanga wako. Akifika huko.
Ndani. Inaitwa aje? Eh? Bambucha. Upe mtoto pesa. Balance imebaki anakuja na bambucha. Unachukua kiboko unaanza kutandika. Reflect back first. Reflect. We ni mandazi ngapi ulikula kama umetumwa? We sio mwaminifu tangia utoto wako. Umekuwa mzee. Amen. Wa mama. Nani anarudishianga mzee wake change akipewa pesa hapa? Pastor, ni kweli? Amesema. Amen. Hallelujah. Hata Yesu alikuwa anasema hivyo, mmesema ni nyinyi. Hallelujah. Hey. Mama wetu anasemanga eti pesa yetu ni yao. Sasa ukipewa hakuna kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Malize, malize. Tafadhali, you know I did not look at the time, please. Even if it nipe tu time nimalize haraka. Jua watu they are so interesting. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakosa kuwa waaminifu. Wachana na hii mambo ingine tunafikirianga ile ya komiti yetu tu, hapana. Wachana na hiyo ya komiti. Wamama najua mnajua nikisema komiti ni nini. Eh? Hallelujah. Nile ya mzee akipiga simu na usikie sauti na workmates wanaongelea hapo chini, unauliza na huyo ni nani anaongelea hapo? Siongei hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwizi anafikirianga kila wakati anaibiwa. Eh? Watoto wako hapa ama wako nje? Wako nje. Niachane na microphone kwanza, si ndio? Uzuri wangu hayuko hapa. Eh? Mimi sijasema opposite, nimesema hivi. Wacha nirudie vile nimesema. Nimesema ukiona mwanaume anapenda kuchunga bibi yake, anafikirianga kila wakati ako na wanaume, ni hiyo mbegu anapandanga huko nje. Okay? Tumeelewana hapo? Kufikia hapo tuko sawa kabisa kabisa. Very good. Na nikasema hivi, ukiona mwanamke ana suspect kila wakati bwana yake, nimalizie hapo, si ndio? Niachie hapo, nimalize. Ujue kila wakati kazi yake ni kutamani wanaume wa wenzake. Eh? Mwizi kila wakati anafikirianga tu anaibi. What makes you think ya kwamba huyu mwanaume anaenda? Tulia, tulia kidogo. Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Punguza pressure, punguza pressure kidogo. Naona hata mama kanisa anakataa. Punguza pressure kidogo. Haleluya. Wacha niwaambie mahali hii mambo ilianzia. Haleluya. Wacha hii mambo niwaambie mahali mambo ilianzia. Na ndio sababu nikiongea kwa wanaume wanatulia, wamama hatuwezi elewana. Ilianzia wapi? Kule Garden of Eden. Amen. Shetani akamwambia Eve, ukikula itakuwa hivi na hii na hivi. Akaambia bwana wake, bwana akamwambia, na sababu Bwana alisema, Mungu alisema tusifanye hivi, lakini ilibidi akafanya nini? Huko ndio kulianzia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. I'm not accusing anybody here. Oh. Amen. Hallelujah. Yaani kile najaribu kusema ni hivi. Kama tuko na hizo tabia mbaya, tuachane nazo. Amen. Hizo ni za watu wa wapi? Watu wa wapi?